Elewa na watu kutotii sheria, kwa sababu eneo kama hili ni katikati ya mji, lakini wao wamekuwa kwa hizi center wamekuwa kufanya biashara sehemu hizo. Hii imekuwa changamoto kubwa sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mkuu wa wilaya katika manispaa ya Ilala pamoja na ujumbe wote ambao ulikuwa pamoja na watu wote ambao tumeshirikiana hapa. Tumefanya zoezi hili kwa ushirikiano mkubwa na kuhakikisha eneo hili, eneo la Posta ambao wafanyabiashara walikuwa wengi wanauza, wanapanga mawe yao, kuna vitabu ambao vimetapakaa eneo hili katika baraza za kuta za nyumba hizi, tumeweza kusafisha na kuhakikisha eneo hili linakuwa safi. Na pia mkuu amezungumza kwamba eneo hili tena sasa hivi wasirudie tena kufanya biashara katika eneo hili, kwa sababu wamekuwa leo hawaweki taswira nzuri ya mji kama jinsi ambavyo mji ulivyo.
Ni usimamizi, kwa sababu ninachokiona hapa tuna mtendaji wa kata na mtaa, na juzi nimetoa maelekezo, na hapa saizi ninasisitiza eneo hili la Posta ni eneo kwetu ni smart area, ni eneo ambalo mgeni yeyote akija hapa kutoka mahali popote ndio maeneo ya kwanza kufikia, ni maeneo ambayo yako jirani na Ikulu. Kwa hiyo haturuhusu kwenye njia za waenda kwa miguu au maeneo ya bustani haya ambayo yametengenezwa mtu kufanya biashara. Kwa hiyo nimesema kuanzia leo, na leo hapa tumekuta hapo, umeona biashara, duka la vitabu liko hapa kwenye njia ya waenda kwa miguu. Nimemwambia muuzaji atoe vitabu vyake. Next time akirudi hapa, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Hatutaki, hatuna mzaha kwenye hili. Bustani tu na wenye maeneo haya wahamasishwe hapo, iwe ni bustani tu. Ulivyotuelekeza, tumewaambia watendaji wa mitaa, mtu yeyote tutakayekuta kwenye mtaa wake kuna uchafu, hasa maeneo yetu ya pembezoni mwa barabara, smart areas, lakini utupaji wa taka, ufanyaji biashara holela, yule kwenye eneo lile atakuwa hatufai. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunadhamiria kuangalia kwenye maeneo yale ambayo ufanyaji biashara holela umekuwa ukijirudia rudia, tunataka tuweke watendaji wa mitaa ambao wana uthubutu wa kuchukua hatua, na wale ambao wataonekana kwamba hawawezi, basi aidha waombe barua haraka wahame, tuwapeleke kwenye maeneo ambayo hakuna ufanyaji biashara holela. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi nzuri sana ya kupanga wafanyabiashara ndogo ndogo, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitupongeza, akampongeza mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa namna tulivyofanya kazi kwa umoja, lakini zipo dalili za kurudi wafanyabiashara ndogo. Najua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utalitolea tamko, mimi nimeshaongea, na kwa sababu wewe upo leo, mimi sina ubavu tena wa kutoa neno ambalo litakuwa ni zito zaidi, lakini ninaamini utaliongelea ni pamoja na lile la utupaji taka.
Maeneo yote smart area zote marufuku kutupa takataka, marufuku. Na mshangae rafiki yako atakayetupa takataka. Dar es Salaam jamani, ni jiji linalokuwa kwa kasi kibiashara, kiuchumi, kiuwekezaji. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa ya kuitangaza Tanzania, lakini wageni wale wakifika ni Dar es Salaam. Kwanza tumpigie makofi rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya huko, anazunguka kuitangaza Tanzania, anavutia watalii, wawekezaji, lakini mlango mkubwa wa kuingilia Tanzania ni Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima wale watu wanapokuja waione Dar es Salaam inang'aa, waone ni mahali pazuri pa kufanya biashara. Kwa hiyo tufanye hiyo kazi na tujielekeze huko, tusitupe takataka ovyo, tusafishe maeneo yetu, kuanzia katika nyumba yako, katika mtaa wako, katika eneo lako la kazi. Lakini kikubwa, mvua zinaanza kunyesha na tunamshukuru Mungu leo mvua imenyesha. Nimesikia, nimeona. Maana yake tusafishe mitaro yetu. Mitaro sasa tupeleke nguvu kusafisha mitaro, mbali ya smart areas, mbali katika makazi yenu, ule usafi unaofanyika katika maeneo yetu Tuelekeze kipaumbele na hasa wakati huu wa masika kusafisha, kuzibua mitaro. Hilo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kweli kwa kujitoa. Hatujatumia nguvu, tumewashawishi, mmetuelewa, tuendelee hivyo. Jipigieni makofi.
Nipenda kukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Mkuu wa Wilaya kwa kazi nzuri mnayoifanya kuhamasisha jamii kufanya usafi katika maeneo yetu. Na mimi kwa nafasi yangu nipende kuchukua nafasi hii kuwakumbusha wafanyabiashara ndogo ndogo wenzangu ambao wameanza kushawishiana na kurejea kwenye maeneo hatarishi. Niwaombe sana, kama serikali ilivyotuelekeza, zoezi hili ni endelevu. Bado tunazo nafasi kwenye masoko ya Kisutu, soko la Machinga Complex na soko la Mchikichini. Kwa hiyo hakuna udhuru wowote unaweza kutoa kurejea barabarani. Na niwaombe sana, kufanya biashara kwenye maeneo rasmi kumekuwa na fursa kubwa. Leo tumeanza kushawishi taasisi za fedha wenzetu ambao wamekaa kwenye masoko maalum wameanza kupata mikopo yenye riba na masharti nafuu kabisa kutoka Maendeleo Bank na NMB Bank. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wajasiriamali wenzangu, tutii sheria bila shuruti, tubaki kwenye masoko. Kauli mbiu yetu tunasema ondoka barabarani, tukutane sokoni. Baada ya kusema hayo machache, asanteni sana.